Muda ukiisha kukaa kwenye eneo fulani, matokeo yake ni maumivu. Kuna vitu utaanza kusikia ndani vinaleta shida. Vile vitu vinakwambia omba, muda wa Mungu umefika au umepita. Maumivu ya jambo fulani ni dalili au ni kiashiria cha kukwambia muda ulioko hapa Misri umeisha. Siri iliyofichwa au siri iliyojificha kwenye maombi. Kwa ndani ya maombi kuna siri iliyojificha. Ndani ya maombi kuna siri iliyofichwa. Kitu kilichofichwa manake kuna mtu amekificha, si ndio? Iliyojificha manake ndani ya maombi kuna vitu ambavyo vimo ili hatuvijui. Sasa nataka tuvijue vitu vilivyoko ndani ya maombi na vilivyofichwa kwenye nini? Kwenye maombi. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 na 9.
Maneno ya Mungu yanasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Amen.
Kwenye hiyo misali tunaona kitu kinachosema kwamba nimesikia kilio chao nami nimekuja nifanye nini? Niwaokoe. Mungu anaposema nimesikia kilio chao, ukifuatilia inaonekana watu walimlilia Mungu kwa sababu ya shida zao, si ndivyo? Mahali pengine anasema wakamlilia Mungu kwa ajili ya tabu zao. Kwa maana yake waliingia kwa Mungu kuomba ili Mungu aone namna ya kuwatoa Misri. Sasa wakati najiuliza kwa nini walimlilia Mungu awatoe Misri wakati Mungu aliwaahidi kuwatoa wapi? Misri. Kwa nini walimlilia Mungu awatoe Misri wakati Mungu aliwaahidi atawatoa Misri? Je, Mungu hakuweza kuwatoa mpaka wamlilie? Kwa nini mpaka walie? Kwa nini mpaka waombe? Kwa nini wamwombe Mungu ndipo Mungu aende amtafute Musa ili awatoe? Sababu ilikuwa ni ipi? Yaani sababu iliyopelekea Mungu asubiri wamlilie, asubiri waombe ndipo akamtoa, kulikuwa na sababu ipi? Na kuonyesha vitu vilivyofichwa kwenye maombi. Yaani hata wewe unaweza ukawa wewe ukijipata kwenye maombi. Yaani kwa hivi, watu hawa walikuwa wameishi sawa sawa na ahadi za Mungu au sawa sawa na maelekezo ya Mungu ya kwamba wataishi miaka 400 kamili. Lakini ilipofika miaka hiyo, Biblia haielezi kama waliomba, haielezi kama walimlilia Mungu. Lakini kadiri muda ulipozidi kwenda, muda ulipozidi kuexpire, maisha yalibadilika kulingana na majira. Ngoja nikueleze. Muda ukiisha kukaa kwenye eneo fulani, matokeo yake ni maumivu. Kuna vitu utaanza kusikia ndani vinaleta shida. Vile vitu vinakwambia omba, muda wa Mungu umefika au umepita. Maumivu ya jambo fulani ni dalili au ni kiashiria cha kukwambia muda ulioko hapa Misri umeisha. Unahitaji kumwambia aliyekuahidi kwamba nakuja kukuchukua aje akuchukue. Sasa kitu pekee kitakachomfanya Mungu aje awachukue ni maombi. Kwa hiyo kutoka watu Misri kumefichwa kwenye maombi. Yaani kinachowatoa watu Misri kimefichwa. Kitu ambacho kitamleta Musa kilikuwa kimefichwa kwenye maombi. Kwa hiyo ili waje kutoka kwenye nchi ya utumwa, wanahitaji waingie kwenye maombi. Ndani ya maombi watajikuta wametoka wapi? Misri. Sasa kwa nini walisikia maumivu? Kwa sababu maumivu ilikuwa ni alama au ni kiashiria. Kwa mfano, wanaofundisha somo la Roho Mtakatifu wanasema hivi, kusikia huzuni ya Mungu ndani yako ni sauti ya Roho Mtakatifu kwamba jambo hili haliko sawa au unachokifanya kipo sawa. Na kusikia amani kwenye jambo unalofanya ile ni kiashiria cha Roho Mtakatifu, anakusemesha kwamba hicho unachokufanya ni wakati wake na ni jambo sahihi. Naenda pamoja.
Kwa unaposikia huzuni au maumivu kwenye eneo ulipo, inakwambia ya kwamba muda wa kukaa kwenye hilo eneo umeisha. Kwa kama unaambiwa umeisha, nini unatakiwa ufanye? Kitu pekee kinachoweza kuchukua ule muda. Okay, nijaribu kusema hivi. Kama walipaswa kukaa miaka 400, yani kilichotakiwa kutokea miaka 400 kamili kipatikane kwenye miaka 430, yani kirudishe nyakati nyuma, ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jambo lako lilitakiwa ufanikiwe mwaka jana na hukufanikiwa, kinachoweza kulirudisha lile jambo lako la mwaka jana kule liliko, manake inawezekana lilipita, si unanielewa? Yaani muda wa kulichukua wewe hukulichukua, likafanya nini? Likapita. Kitu ambacho kitalirudisha lile jambo lirudi ni maombi. Wanawezeje kuirudisha miaka 430 itimize lile lililokusudiwa kwenye miaka 400? Inatakiwa waombe. Kwa hiyo kutoka kwa wana wa Israeli Misri kulifichwa kwenye maombi. Kwa hiyo kama hawataomba hawatatoka. Kwa hiyo hatima ya wana wa Israeli ilikuwa imefichwa. Sio ilifichwa kwa Musa, hapana, kwa sababu kilichomuinua Mungu kwenda kumwita Musa ni maombi. Kwa kuna mambo ambayo mimi na wewe ilitakiwa tupate mwaka jana. Kuna mambo ambayo mimi na wewe ilitakiwa tupate mwaka juzi. Kuna mambo ambayo yako njiani yanakuja taratibu. Kuna mambo ambayo hayamekufa, hayapo. Lakini kitu pekee kinachoweza kuleta hayo mambo ni maombi. Tokeo lolote tunalolihitaji leo limefichwa kwenye maombi. Watu wengi unapokuta kuna jambo halitokei, mambo mawili unaweza kuyafanya kwa kutokujua. Jambo la kwanza, utanungunika kwa sababu hilo jambo haliji. Na kule kunungunika kutakukosesha kati ya wewe na nani? Na Mungu. Yaani watu wengi anapoona jambo alilotarajia, Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ufanye nini? Huugua. Kwa hiyo kuna uwezekano wa moyo kuugua kwa sababu kimekawia. Lakini kitu kilichofanya kikawie kuna wakati na kwa nini? Ni maombi. Kwa lugha nyepesi, maombi ni mkono wa kukileta kitu chochote unachokihitaji kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho kuja kwenye ulimwengu wa kimwili. Kama vitu vyote vimefichwa huko na kinachoweza kuvileta ni maombi. Kama kuna vitu vimezikwa huko na kinachoweza kuvifufua ni maombi. Kama kuna vitu mahali viko, kinachoweza kuinua sauti ya Mungu liko ni maombi. Kwa hiyo maombi ni mkono wenye uwezo wa kuvileta vitu kwenye majira yaliyokusudiwa na Mungu. Kwa hiyo kama hatuombi ni sawa na watu ambao hawana mikono. Yesu asifiwe. Kwa kama hatuombi au maombi sio tabia yetu, jibu jepesi, hatuna mikono. Imani ni kitu cha kuchukulia kitu. Imani ndio kitu kinachovuta kitu. Kwa nimeifananisha maombi na nini? Na imani. Huwezi kuomba kama hauamini. Sasa kama tunaomba kwa imani, maana yake tuna mikono ya kuvuta kilichoko wapi? Mbali. Kwa maombi yana uwezo wa kuvileta vitu vilivyofichwa. Maombi ndiyo pekee yanaweza kujua hatima yako imezikwa wapi. Maombi ndiyo yanaua yanaenda kwenye eneo la tukio la ibada iliyofanyika kwa ajili yako. Maombi hayana umbali, wewe unao umbali. Maombi ndiyo yanaweza kwenda Ukinga na kuvunja madhabahu ukiwa hapa. Maombi yana uwezo wa kuleta wateja ukiwa wewe uko dukani kwako na hujaenda nyumbani kwa wateja wako. Maombi ndiyo yanaweza kuivuta hatima yako mahali ipo hatima yako na ikaja, ni maombi. Kwa hiyo kama kanisa haliombi, maanake kanisa halina mikono na kanisa litakuwa dhaifu. Ninapozungumzia udhaifu, sina maana udhaifu wa kuomba, nina maana udhaifu wa vitu vyote, udhaifu wa nguvu za Mungu, udhaifu wa uchumi, udhaifu wa vitu mbalimbali. Kwa nini udhaifu? Kwa sababu kinacholeta kimekatwa. Kwa nini shetani anaweza akakuruhusu kuja kwenye ibada lakini akakuzuia kuomba katika roho? Kwa nini shetani anaweza akakuruhusu kuokoka akakuondolea kiu ya kuomba? Kwa sababu anajua ukiomba utavileta. Ukiomba utavileta vilivyo mbali. Ukiomba Utavifunua vilivyojificha. Ukiomba vilivyofukiwa vitatoka. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza.
Maneno ya Mungu anasema, Eliya akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Ili uelewe vizuri, soma hiyo mlango wa 18 mstari wa 41 na 46.
Maneno ya Mungu yanasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili anywe na kula. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile sura ya 17 ukiendelea, nasema Elisha alisimamisha mvua miaka 3.5. Na Biblia inasema kulikuwa na njaa kali sana katika hiyo miaka. Tunaelewana? Na Elia aliposimamisha mvua alitafutwa kwenye miji yote, ukisoma kwenye hiyo 18, kwenye miji yote wasimpate. Na walipanga kwamba mji watakaomkuta watakokota mji mzima. Yaani mfalme Ahabu na mke wake Yezebeli wanamtafuta Elia. Kwa nini wanamtafuta Elia? Kwa sababu Elia aliomba. Elia anasema kwa neno langu, maana yeye ndo alikuwa anaongea yeye, mvua isinyeshe kama nabii wa Bwana. Alipoomba maombi ya kuisimamisha mvua, mvua ikafanya nini? Ikasimama. Wale watu walianza kumtafuta Elia. Wanamtafuta Elia, sababu ya kumtafuta Elia, mvua hainyeshi. Tunaelewana? Swali la msingi. Umewahi jiuliza Elia aliweka wapi ile mvua? Alificha wapi? Kwa sababu Elia alikuwa hatembei na mvua kama kule kwetu Kinga. Kuna mvua za wazee, tunafahamu. Ziko mvua kama hujui, inabebwa kabisa. Sasa Elia ilikuwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni taifa. Aliisimamisha mvua isinyeshe. Aliiweka wapi miaka 3 mvua? Lakini wao walipojua ni kwa neno la Elia, hawakuitafuta mvua, walimtafuta Elia aliyeisimamisha mvua isinyeshe. Ahabu anajaribu kutafuta kwenye kila miji, anatuma watu, mtafuteni Elia. Wanajaribu ingia kwenye mji huu, hayupo. Na Mungu alikuwa amemhifadhi Elia. Lakini shida inayofanya amtafute Elia ni kwa sababu mvua haipo. Lakini mimi naposoma sioni Elia ya kwamba alikuwa na gunia la mvua aliyokuwa anatembea nalo ili wamkamate wainyang'anye mvua irudi kwenye taifa. Hakuwa na mvua. Kwa hiyo mvua ilikuwa wapi? Ilifichwa kwenye maombi. Maombi aliyoomba ya kwamba isinyeshe. Kwa hiyo Elia alienda kaificha mvua kwenye maombi. Kuna vitu vimefichwa kwenye maombi bila kujalisha nani aliomba. Elia alificha mvua kwenye maombi. Kwa hiyo walikuwa na uwezekano kabisa kwenda mbele za Bwana kwa toba, wakaitafuta mvua kwenye maombi na mvua ikanyesha. Sasa wao wanamtafuta Elia yuko wapi? Wanaacha kujua sababu gani ilipelekea Elia kuificha mvua. Tunaelewana? Elia alichotamka, kwa neno langu mvua ninakuficha kwa maombi, na mvua ikafichwa kwenye maombi. Na ilipofichwa kwenye maombi, wao wanamtafuta Elia kwa miguu, na Bwana akamwambia Elia, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu sasa, ili warudishie mvua, maana akili zao bado hazijaelewa. Sijui kama mnanielewa.
Akili zao mpaka hii miaka mitatu kuna njaa, lakini hawajajua namna ambavyo wanaweza karejesha mvua. Unasema kwa nini unasema? Kwa sababu alipowaambia leteni hapa ng'ombe kwenye ule mlima wa Karmeli, akawaambia tufanye hivi, hawa na watoe, tutoe ng'ombe wawili, wamchinje ng'ombe, watoe sadaka, na mimi nifanye hivi. Lakini kabla hiyo sentence aliwaambia mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuateni, ikiwa Baali ndiye Mungu mfuateni. Biblia inasema wale watu wakanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini walinyamaza kimya? Bado hawaelewi kama Bwana ni nani. Kwa hiyo bado hawakujua mbinu ya kurejesha mvua. Tunaelewana? Sasa nini nataka nikuonyeshe? Baada ya yale matukio yote, Eliya alienda kwenye kilele cha mlima wa Karmeli. Alipofika kule akaomba, aliificha mvua kwa maombi. Anaiambia maombi yailete mvua ambayo kwanza aliyeficha kwa maombi. Kwa hiyo maombi yanaweza kwenda kuichukua mvua mahali ilifichwa. Sasa nini nataka ni chochote ambacho Mungu amekuahidi, maombi yana uwezo wa kukileta. Sasa yoyote ndoto ulionayo Mungu amekuotesha utaenda Misri, kinacholeta majira ya kutoka ni maombi. Yanaweza kuleta muda, saa, dakika na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alizuia kwa maombi, alirudi kwenye maombi. Kwa sababu sikiliza, kulikuwa na haja gani kwenda kuomba wakati yeye ndiye aliyesimamisha mvua? Na wale watu pale akawachinja manabii wa Baali. Kwa nini asiseme sasa nimeshachinja manabii wa Baali, mvua itanyesha? Alifanya hivyo? Sijui kama mnanielewa. Ilidhihirika kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu, si ndivyo? Kwa nini aende kuomba? Kwa sababu mvua kuna mahali aliifungia kwa maombi. Inatakiwa ifungue kwa maombi. Maombi ndiyo kitu pekee kinaweza kuleta vitu ambavyo vimefichwa. Kama mtu hataki kuomba, atakwama kwenye maisha yake, na matokeo ya maisha yake yatakuwa ni magumu, iwe kiroho au kimwili au kiuchumi. Ni afadhali hata kama hujui kuomba, omba hata kwa kupapasa. Sijui kama unaelewa. Omba hata kwa kufanya nini? Mungu atajua huyu mtu anafanya nini, ananitafuta. Tunaelewana? Kwa kitu Elia alichofanya ni kuingia kwenye maombi. Akaomba mara ya kwanza, hakuna dalili. Akaomba mara ya pili, kwa nini alikuwa anaendelea kuomba? Sababu iliyompelekea kuomba mpaka mara saba ni uhakika wa kwamba mvua nilifungia kwenye maombi. Sina ufunguo mwingine zaidi ya maombi. Mvua nilifungia kwa maombi, kitakachoileta ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majira unaingia kama Yesu ni rafiki. Kuna majira unaingia kama Yesu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme, na sisi ni wafalme chini yake. Kuna majira unaingia kama mtoto wa Mungu, kama Yesu ni kuhani mkuu. Kwa unajaribu kwa aina hii imekataa, unageuka unajaribu kwa aina hii imekataa. Nisikilize, wale wenye milango mingi na makufuli yamenunua mapya na funguo zinafanana, kuna wakati unajichanganya, hujui funguo gani inaweza kufungua kwenye ile kufuli. Unajaribu hii imegoma, unachukua unajaribu nyingine. Lazima kwenye hizo funguo kuna dakika zitakuvuta, lakini utafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiache kuomba kwa sababu hii uliyojaribu haijafungua. Pana, inawezekana uliomba kwenye funguo nyingine, unahitaji funguo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliomba kwa toba mahali panapohitaji mamlaka. Uliomba kwa mamlaka mahali panapohitaji rafiki. Rafiki yangu alisema mimi siwaiti tena watumwa bali naita rafiki zangu, kwa sababu vile anavyoniambia Baba vyote nawaambia ninyi. Okay, kumbe kuna vitu tunahitaji kwa Baba, tunaenda kwa mwana kama rafiki atuambie habari za Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotukwamisha watoto wa Mungu ni kujaribu funguo moja na kukata tamaa. Ni kujaribu funguo hii haijafungua, tunaacha. Na ndio maana Elia akajaribu tokeo la kwanza likagoma, akajaribu funguo wa pili ukagoma, nenda tena, acha nijaribu funguo wa tatu. Akajaribu funguo wa tatu kagoma, nenda tena, wacha nijaribu funguo wa nne. Akajaribu funguo wa nne ukagoma, okay, usikate tamaa, wacha nijaribu funguo wa tano. Akaja kukuta, okay, kumbe ni funguo namba 7 ndio inaweza kufungua lango la mvua. Na alipoona wingu limetoka, akasema basi basi, imeisha hiyo, imeisha. Kuna dalili ukiziona kwenye biashara unajua imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba maombi ni ufunguo, maombi ni mkono, maombi ndiyo kitu pekee kinachoweza kutuletea vitu ambavyo haijalishi viko wapi vitakuja, haijalishi vimecheleweshwa vitakuja.
Shida watoto wa Mungu tunakata tamaa kuomba. Ukishajaribisha funguo mbili tatu, nasema inawezekana hapa hakuna ufunguo, unatupa na hizo ulizokuwa nazo, kwa unatupa na ile ambayo itakiwa ifungue. Kwa hizi na hizi funguo itakuwa ni maana nimejaribu hizi mbili, nafikiri funguo itakuwa ipo, kwa unatupa na zile. Nisikilize mtu wa Mungu, unahitaji kuendelea kufanya nini? Tunaelewana? Na ndio maana nimejaribu kukuonyesha huo mfano wa kwamba sasa shida iko wapi. Nataka nikuonyeshe kwamba wale watu wanamtafuta Elia kama Elia, hawaitafuti mvua. Kwani umesikia, umesoma maandiko, amesema tulijaribu kumlilia Bwana tuletee mvua, bado ilikuwa inyeshe. Umesoma hayo maandiko? Akili zao zilifichwa kujua kilichofichwa kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ni kuendelea kuchinja watumishi wa Mungu. Kwa walikuwa wanaendelea kuongeza mkazo wa ile mvua kuzidi kuwa mbali zaidi. Inawezekana Elia kuomba mara saba ni zile damu zilizomwagika, kwa mvua ilizidi kujifungia, ilizidi kujifungia, ilizidi kujifungia. Sasa kadiri ilivyozidi kujifungia inahitaji zidi kufungua, kufungua. Inawezekana kabisa kikatimia, ila kinaweza kikachelewa. Tunaelewana? Na ndio maana nimesema Biblia inasema mnitafute hata kwa kufanya nini? Kwa kupapasa. Jaribu hata kupapasa. Kwa maombi sasa ilifungwa, kuna kitu kimekuja kwako na Mungu ameruhusu kije. Lakini adui inawezekana kuna mahali kimesimama. Lakini kitu gani kitakileta hicho kitu? Ni maombi. Lakini muombaji mwenyewe yuko wapi? Kwa Mungu, tusisubiri mpaka maumivu ndio tuombe. Tunahitaji kuwa na tabia ya kuomba. Wana wa Israeli, Biblia haisemi kabisa kama walikuwa wanamtafuta Elia ili awaombee. Walikuwa wanamtafuta Elia akijua Elia inawezekana mvua sio nayo mikononi. Wanamtafuta, wewe ndiye mtabishaji, mimi sio mtabishaji, ni wewe. Dhambi yako Ahabu na Yezebeli ndio iliyofanya mvua ijifungie kule. Kwa hiyo kama Yezebeli na Ahabu ndio waliosababisha mvua ifungwe, walikuwa na uwezo wa kutubu, mvua ikaja, si ndivyo? Maana wangeenda kwenye maombi Elia aliyofunga wangefungua. Tunaelewa watu wa Mungu. Kwa natamani tukaombe ili Mungu atupeleke kwenye hatima zetu, ili vile Mungu amekusudia vitujilie kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Yohana 16:20,
Maneno ya Mungu yanasema, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Yesu alikuwa anajaribu kuzungumza nao anapoondoka kwamba kuna hili na hili na hili. Anajaribu kueleza kwamba mtu anapotamani kujifungua kwa ule uchungu anaweza kuongea maneno mengi, lakini akija kujifungua mtoto ule uchungu wote unaisha kwa ajili ya furaha ya mtoto. Najaribu kuonyesha kwamba vile ambavyo gharama ya maombi, ukimaliza maombi na ukapokea kilichokuwa unakiomba, unasahau hata gharama ya nini? Ya maombi. Tunaelewa watu wa Mungu. Na nimekuwa nikifundisha kwamba furaha ya maombi sio kuomba. Furaha ya maombi ni kuja kupokea kilichokuwa unafanya nini? Unakiomba. Sasa kama wewe umeishia njiani, wewe lazima huwezi kuwa mwombaji. Nikusaidie. Kama wewe umeishia njiani kuomba, hujaomba mpaka kupokea, manake wewe lazima utapata shida kwenye nafasi unayoomba. Kwa nini? Kwa sababu hujawahi pata furaha kwenye unachokiombea, hujawahi pokea. Kwa sababu furaha ya maombi sio kufanya nini? Kuomba. Furaha ya maombi ni kupokea ulichokiomba. Kwa hiyo furaha ya mzazi sio kujifungua. Furaha ya mzazi ni kujifungua na kumpata mtoto aliyopata maumivu wakati wa kujifungua. Kwa mzazi sio furaha yake kujifungua ujauzito, furaha yake ni kumpata mtoto. Kwa the way akiwa mjamzito akazaa kibuyu cha maziwa, sidhani kama atafurahi kwamba nimezaa kibuyu cha maziwa. Atakasirika kwa sababu alikuwa mjamzito akitarajia ajifungue mtoto. Kwa furaha ya ujauzito ni kupata mtoto, furaha ya maombi ni kupokea unachokiomba. Sasa kama haufiki mwisho wa kuombea jambo lako, kama utatoa mimba yenye miezi 6 huwezi kupata mtoto. Kama utaishia njiani huwezi kupata matokeo unachokiombea.
Ili upate matokeo yanachokiombea, maana endelea kuomba mpaka kitokee. Kwenda kuchimba mfereji wa maji ili afike kwako. Unapoishia njiani, maji hayawezi kufika, atasambaratika njiani. Sio kwamba ukuyafuata hujafikisha maji kwako kwa kutengeneza mfereji. Mwinjili watu wa Mungu. Nazungumza kuomba bila kukata tamaa ili kukileta, kuhakikisha kimefika. Kiko njiani kinakuja, endelea kuomba kwa sababu hakijafika. Alafu Roho Mtakatifu ni mwaminifu, huwa anasema kimekaribia. Yanapo kivuta kwa maombi, Roho Mtakatifu anasema kimefanya nini? Kimekaribia. Kimekaribia. Kwa unaweza ukawa unaomba kilikuwa Mwanjelwa, hatima yake ilikuwa Mwanjelwa. Unapoendelea kuomba nakwambia ipo, iko nane nane. Anakuotesha njozi nyingine au anakufunulia kimekaribia. Unaendelea kuomba tena, anakupa kitu kingine kinachokuthibitishia kwamba ni cha kwako ila kimekaribia. Si unanielewa? Anachotaka uendelee kufanya nini? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu hapa anajaribu kueleza kwamba ombeni kwa jina langu. Hata sasa bado hamjafanya nini? Hamjaomba. Kwa anajaribu kueleza kwamba okay, sio kwamba hamjagusa, mmegusa, ila endeleeni kuomba zaidi ili furaha yenu ipate kwa nini? Timilifu. Kwa sababu mnapozidi kuomba zaidi, Baba yangu atafanya nini? Atawapa. Sio kwa mimi, anasema sio mimi nitawaombea, ila ninyi mtaomba kwa jina langu, alafu Baba atawapa nini? Kwa sababu Baba yangu anawapenda ninyi. Kwa hakuna pasiyependwa na Mungu, kila mtu anapendwa na Mungu. Shida iko tumeishia njiani, hatujafika mwisho wa maombi ili Baba atupe kile kitu amekusudia kufanya nini? Kutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ukiomba atakusikia. Si tuombe watu wa Mungu vije. Si tuende mbele za Mungu kwa maombi, kwa sababu maombi ni mkono. Anasema hata sasa hamjaomba, ombeni. Yule anayeomba na anajua faida ya maombi hawezi kuacha kufanya nini? Kuomba. Lakini yule ambaye haombi na hajui faida ya maombi, au yule ambaye anaomba hajui faida ya maombi, ataishia njiani. Na ikiishia njiani, furaha yake haiwezi kuwa timilifu. Kwa tuna watu ambao hawana furaha kwa sababu walivyoviomba hawajavipokea. Kwa tuna watu ndani ya kanisa hawana furaha. Elia alipoomba mara kwanza, mara mbili, angeondoka mvua isinyeshe. Angeondoka na furaha kwamba nimemaliza, nimeleta mvua. Angekuwa na furaha ya maombi yake. Alipomaliza kuomba, ameona mkono wa mtu, mkono kama wanadamu. Biblia inasema Mungu akamtia nguvu, akakimbia na ile farasi. Upako ukamjilia. Okay, kumbe ukifika mwisho wa maombi kuna upako mwingine. Tunaelewana vizuri? Kuna nguvu nyingine inakujilia ya kumaliza mzigo wa nini? Wa maombi. Hujaona umeomba saa moja bado hujapata amani. Umeongeza nusu saa bado amani. Maana yake Roho Mtakatifu anajaribu kwamba leo sio jana. Endelea kuomba mpaka utakapoona mzigo umefanya nini? Umefika. Kwa unavuta shehena yako, Roho Mtakatifu anajaribu kukuhimiza, vuta vuta vuta. Kunafika mzigo wako na karibu na uacha njiani. Wangapi tumetelekeza hatima zetu njiani na wezi wakajibebea humo, maana hawajui mwenye mzigo. Mwenye mzigo ametelekeza. Alipoona amechoka kuomba lakini hana amani, akaishia hapo, hata kama sina amani basi Mungu anajua mwenyewe. Yaani kwa sababu hujui ni kitu gani kilikokosesha amani, kuna mwaka uliacha hivyo hivyo. Si ndivyo? Haumalizii maombi kwa sababu na haraka kwa dukani asubuhi. Haumalizii maombi kwa sababu kuna mahali unaenda. Lakini ndani huna amani kwamba ule mzigo umefanya nini? Umeufikisha. Kumbe inawezekana ulikuwa umebeba biashara yako. Unapotaka kukata, Mungu anasema endelea kuomba, analeta huzuni ili uendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Tunahitaji kumwomba Mungu ili tuwe na furaha. Kumbe furaha inapatikana kwenye maombi. Ukiwa hauna nguvu za maombi huwezi kuwa na furaha. Ukiwa sio mtu wa maombi huwezi kuwa na furaha. Haijalishi umeokoka, ili utakuwa una furaha. Yesu anajaribu kutueleza kwamba yeye alipokuwa yuko huko alikuwa anamwomba nani? Baba. Lakini sisi tumebaki huku. Alafu asemi mimi naenda kuwaombea, sema hapana, kama vile ambavyo mimi nilikuwa namwambia Baba anafanya, na ninyi mtamwambia Baba, kwa vile Baba anawapenda atafanya. Kwa jambo lako lilo nalo nataka tukamwambie Baba afanye. Kwa kuwa tumethibitishiwa na Yesu ya kwamba tukimwambia Baba atafanya, sio kwa sababu Yesu atatuombea, no, ni kwa sababu sisi tunapendwa na Baba. Kwa hiyo maombi ni mkono wa kwenda kuchukua vitu tunavyovihitaji kwa nani? Kwa Baba. Tunamwambia Baba tunataka hiki, kwa sababu yale maombi yaliyoenda yanarudi na vile vitu kutoka kwa nani? Kwa Baba. Kwa kinachofanya tusiwe navyo, hatujaomba. Neno lake nasema hata sasa hamkuomba. Kwa hiyo kama tungeomba tungekuwa navyo. Kwa kilichofanya tusiwe navyo, hatukuomba. Alafu watoto wa Mungu, naomba tujitofautishe. Kila mmoja na vitu vyake vyenye ukubwa wake, vinahitaji gharama yake kulingana na vitu vyake. Sasa kuna roho ya kujifananisha. Inawezekana mimi vya kwangu viko jirani, Kisema Babu uliye mbinguni, hivi hapa vimefika. Sasa unao ukisema Babu uliye mbinguni havijafika, ongeza maombi ya pili, jaribu funguo nyingine. Inawezekana mimi natembea nayo moja au nimeiwekea alama kabisa nyekundu. Hujaona mtu mwenye funguo nyingi ameweka alama kama zinafanana? Inawezekana mimi funguo yangu nimeichorea, kwa hiyo nikifika nikitaka kitu fulani nachomeka funguo na funguo. Weza kako hazijachorwa, endelea kutafuta ili ufungue na uchukue vitu ambavyo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, sikate tamaa kwa ajili ya maombi. Hujui vitu vyako viko wapi na vitafika saa ngapi. Alafu sianze kufikiri kwamba mimi muda wangu umeenda wa kuomba. Aliyekwambia umeenda wa kuomba nani? Alafu sianze kufikiri kwamba nimeomba mara nyingi. Aliyekwambia umeomba mara nyingi ni nani? Unajua kuna maneno ya shetani ambayo yanakaa ndani ya mtu wa Mungu. Unajua nimeomba kwa muda mrefu sana hili jambo. Aliyesema umeomba kwa muda mrefu hili jambo nani? Wewe umefikiri Yesu alianza kutabiri wa lini na alikuja lini? Hivi umewahi jiuliza? Nataka niueleze. Raha ni raha, hata kija uzeni bado ni raha. Na tabu ni tabu, hata kija uzeni bado ni tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabu haizoeleki. Yaani kama mtu leo anapata tabu akafikisha miaka 60 anapata tabu, ikaja raha ndani ya miaka 60, anasahau tabu zote za miaka 60. Umefikiri kwa nini wazee wastaafu wanakulaga hela zote na wanahama kwa mke wake, anatafuta mke mwingine na kamaliza hela? Inawezekana kuna raha kuipata kwa ajili ya umaskini, sasa amekuwa tajiri ghafla. Tabu haizoeleki. Hawezi kuendelea kuishi tena kwenye tabu, maana raha imefanya nini? Imekuja. Watu wa Mungu, raha ni nzuri, endelea kuomba ufikie raha yako. Usichoke ili uendelee kukaa kwenye tabu. Usikubaliane na tabu, usikubaliane na mateso, usikubaliane na huzuni. Endelea kuomba ili uifikie raha ya kudumu. Na ndio maana watu wanaodumu na uchumi wanasema wana nidhamu ya nini? Ya fedha. Kwa nini kuna kitu kinaitwa nidhamu ya fedha? Hawataki kurudi kwenye tabu, kwa sababu tabu wanaifahamu. Maji yanapopitaga umaiona yamesahau njia yake, yanapitaga njia ile ile, si ndio? Sasa tunapoomba tunatafuta nini? Mkondo. Ukishika mkondo ni kazi kupotea, na ndio maana ni kazi kushika mlango wa baraka. Yaani iko hivi, yaani leo ikitokea umeshika network ya kufanikiwa kiroho ni rahisi kufika, otherwise ujivuruge kwa tamaa. Ukipata network ya uchumi, otherwise adui aingilie mkondo, kwa sababu mafanikio na yenyewe ni nini? Ni mkondo. Gharama ni kutafuta mkondo, unapitaje? Ukiwa kwenye mkondo na kuwa unashughulika na vizuizi na mawe yanayokuja kuziba maji, mawe, michanga, watu wamelima kule Gema wanasiba mfereji, unashughulika kutoa mawe kwenye nini? Utafuti mkondo, unatoa mawe kwenye mfereji ili maji yaendelee kufanya nini? Ninachotamani Mungu atupe neema ya kuomba, yaani tutengenezee kitu cha kuomba, yaani uone kuna vitu vyangu vimechelewa. Biblia inasema wakamlilia Mungu. Kumlilia maana walikuwa na mchungu wa kuwa walijitambua kwamba tumechelewa. Sio kama unanielewa. Yeyote atakayejitambua amechelewa atakipata anachokitafuta, kwa sababu uchungu wa mtu ndani ndio unao ubeba mzigo wa kumpelekea nani? Tunaelewa na watu wa Mungu? Shida yako au jambo lako ukiliweka nje ni kazi sana kufika. Lazima hilo jambo, na jambo lote ukiliweka ndani huwa lina tabia kutengeneza huzuni iliyo ya Mungu. Ile huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu inakusukuma kuomba katika Roho Mtakatifu, na unajikuta unaomba mpaka unahisi kitu nimefanya nini, nimekipokea. Sasa iko hivi, unaweza kitu kakipokea kabisa kikawa kinasubiri tu muda, kwa sababu kuna vitu viko ndani ya nini, ya muda. Simaanishi vyote vitatokea leo, vingine vimeahidiwa kutokea kesho. Kwa hiyo utakuwa unasubiri ni tarehe ya kesho. Kwa hiyo chochote unachokitafuta kipo. Yaani chochote ambacho wewe unakihitaji leo, iwe hela, iwe upako, iwe nini, vyote vipo, ila vinahitaji maombi kuvileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu mwanadamu anachokihitaji ambacho hakipo. Hakipo. Kwa sababu kama hakipo hakiwezi kuja kwenye fahamu zako, maana yake hakipo. Chochote unachokihitaji maana yake kipo na mahali kipo. Yaani kipo kwenye kichwa chako na kuna mahali kipo na kinaweza kikaja. Umenielewa vizuri? Lakini chochote unachokitamani kinakusubiri wewe, ila wewe hujaenda kukichukua kwa maombi. Kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 1 nasema hivi: usituue kwa kuondoa uhai wa mtu huyu, usituhesabie hatia kwa kutoa uhai wa mtu asiyekuwa na hatia, kwa kuwa wewe e Bwana umefanya kama ulivyopenda. Ninachotaka ukione hapa kwamba hawa watu walipokuwa na mtupa Yona walijua Yona amefanya nini? Amekufa.
Walijua Yona amefanya nini? Wanasema Mungu usituue, utusamee kwa kutoa uhai. Walijua huyu kwenye katikati ya hii bahari hana uwezo wa kuogelea kufika mwisho. Kwa hapa sisi tumekubaliana kwamba tumuue huyu mtumishi wa Mungu kwa sababu alijitambulisha. Na yeye amesema ili msalimike wengine lazima mniue. Kwa walipokuwa kimtupa baharini walijua wazo moja kwamba tumefanya nini? Tumemuua. Waliondoka na taarifa ya kwamba Yona amekufa. Mungu alimwacha Yona, akamwandaa Yona akakaa kwenye tumbo la samaki. Yona akaomba ya kwamba Bwana, niko tayari kwenda, ninaomba unirehemu. Ukiangalia ya maombi yalikuwa anazungumzia toba na kujitambua kosa ili kurudi kwenye ile nafasi. Hakuangalia kwamba kwa hapa siwezi kutoka. Shida iliyoko kwako naona kama kwa hapa nimekufa. Nimesema maombi yanaweza kufufua vilivyokufa. Maombi yanaweza kuvirejesha vilivyozikwa. Wakati wale wamejua kabisa tumemuua na wakaomba toba kwa Mungu kwamba tumemuua, lakini maombi ya Yona mwenyewe yalimtoa kwenye kilindi, mahali ambako hawezi kuogelea, yakampeleka pwani. Kadiri alivyozidi kuomba ndivyo mbingu zilivyozidi kusikia, na kadiri alivyozidi kuomba ndivyo Mungu alivyoharakisha kumwambia samaki mtapike, na kadiri alivyozidi kuomba ndivyo samaki alivyoongeza kasi kwenda pembeni, na kadiri alivyoomba ndivyo samaki alivyofika kusema Bwana, nimekuja kukutoa wewe, hustahili kukaa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu mahali vimekaa vitakiwi kukaa, tukiomba leo vitakuja. Ni vya kwako kabisa, ni vya kwako, ila tunahitaji kuomba. Kwa sababu Yona alipoomba watu wanajua alishakufa. Mungu, kwa nini napenda kuamini kwamba mimi kwa sababu nimefilisika hii biashara sasa hizi basi? Kwa nini napenda kuamini? Na uamini kama Mungu anaweza kafanya zaidi ya jana. Yaani madamu uko hai, kusudi lako bado liko hai. Madamu uko hai, jambo lako bado liko hai na linakuja. Litakata kuja siku wewe utakufa. Madamu uko hai, hatima yako iko njiani na kusubiri uombe. Hata kama umeliweka wapi, amelifukia kwa nondo, kwa nzege, madamu uko hai, nzege zitaachia, nondo zitaachia na litakufikia. Haituambii Biblia mvua wakati nakata wingu lilimalizikia mashariki au magharibi, lakini haijalishi walifunga upande huu au huu, utatokeza wingu, alama itatokea. Ikishatokea alama, usiwe na shaka, limeshafanyika. Omba toba kwa kutokujua na kumlaumu Mungu. Omba toba kwa kutokujua na kumlaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Omba toba ya kutokujua cha kufanya na ikapelekea kumlalamikia au kumnung'unikia Mungu. Omba toba iliyopelekea manunguniko ndani yako, iliyopelekea masikitiko ndani yako na kuona kama Mungu hajafanya au Mungu yuko 1 2 3. Omba toba kwa kutokujua kwamba kumbe kwa maombi, kadiri inavyozidi kuomba ndivyo vitu vinavyozidi kufanya nini? Kukaribia. Na ndio maana unaweza ukaenda na ndoo ya maji kuchota maji kwenye bomba ya maji. Ukifika ukifungulia maji kama yanatoka, si ndio? Ukiweka ndoo na kutoa maji yatakuwa yamejaa. Lakini kuna muda wa kusubiri maji yajae kwenye nini? Okay, fanya maji ni maombi, kwamba kadiri unavyozidi kuomba ndivyo vitu vyako vinapanda. Ukiweka kitu ndani ya ndoo chini pale, nifanye labda umeweka labda nichukulie, umeweka labda kitu kinachoelea, si ndio? Alafu kafungulia maji, maji yanavyopanda na kile kitu kinafanya nini? Maji yanavyopanda kile kitu kinazidi kupanda. Kikifika juu unaweza ukachukua bila kupata tabu. Lakini inawezekana kilikokuwa kilikuwa mbali sana. Endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuomba. Ombi la kwanza, twende mbele za Mungu kwa toba, kwa kumnungunikia Mungu kwa kutokujua. Mwambie Mungu tunaomba turehemu. Kuna mahali tumekunungunikia kwa kutokujua. Inawezekana muda mwingine tumenungunika wakati vitu viko njiani na vinakuja. Ila kwa sababu tu hatujaenda kwa Yesu kama rafiki atuambie, rafiki yangu hiki kiko wapi? Kimekwama sehemu gani? Natakiwa niombaje ili kifike? Hatujamuuliza tukanungunika. Na moja kitu kikubwa sana ambacho kinaleta shida kwa watu wa Mungu ni kunungunika kabla ya kuuliza. Utanielewa watu wa Mungu? Watu wengi hapa 90% tunanungunika kabla ya kuuliza, kwa sababu kuomba sio kuuliza. Siku zote nasema usinungunike kabla hujauliza, kwa nini hakijafika? Kwa watu wengi tumekuwa na manunguniko kabla hatujamuuliza Mungu, nimeomba hakijafika, niombaje? Nibadilishe, nitumie ufunguo gani? Nitumie maombi ya saa ngapi? Je, maombi ya asubuhi ya saa 8 usiku au niombe maombi ya aina gani?
Au nifululize kwenye maombi ya aina gani kwa ajili ya jambo gani? Kwa sababu kila jambo lina maombi yake. Si kama mnanielewa. Kila jambo lina package yake ya maombi. Kila mzigo na aina ya gari inayobeba. Sio kila gari itabeba kila mzigo. Huwezi kuwa na tofali 1000 unachukua kilikui kapakia tofali 1000 kwa mara moja, itakufa na itatembea. Tukamwabudu Mungu. Mwabudu Mungu, omba toba. Omba toba, toba ya kutokujua cha kufanya na ikapelekea kumnung'unikia Mungu. Lakini jambo la pili, omba maombi ya kuvileta vitu vilivyofichwa. Omba maombi ya kuvileta vitu vilivyofanya nini? Vilivyofichwa. Haijalishi vilifichwa na adui, haijalishi vimezuiliwa na adui, omba maombi ya kuvileta vitu vyangu na vitu vyako vilivyofanya nini? Vilivyofichwa. Lakini omba maombi ya kuvileta vilivyozikwa. Iwe unavijua au hauvijui, omba. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Omba vitu. Omba maombi ya kuvileta vitu au kuileta hatima yako. Omba kuileta hatima. Omba kuvileta vitu vilivyofichwa. Omba kuvileta vitu vilivyozikwa. Omba kuvileta vitu vilivyo mbali. Omba maombi ya kuifikia hatima yako. Tukamwabudu Mungu. Maombi yako ndio atakayovileta, wala sio ya kwangu, ni ya kwako. Alafu jiamini kwamba Mungu atakusikia.